Na mtazamaji, tukizidi kutafakari hayo moja kwa moja katika taarifa inayotufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo jioni, ambapo viongozi wa kike eneo la Magharibi wameunga mkono matamshi ya mbunge wa Kikuyu na kiongozi wa walio wengi katika bunge Kimani Ichung'wah ya kutaka marekebisho kufanywa kwenye katiba ili kutenga nafasi ya ugavana kuwa ya wanawake. Nampisha mwanahabari wetu Tim Munoko na taarifa hiyo.
Wakizungumza na runinga ya Magharibi kupitia kwa njia ya simu, viongozi wa kike eneo la Magharibi wakiongozwa na Mheshimiwa Lucy Chogo na mwenzake Rebecca Masibai wamekubaliana na matamshi aliyotoa kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah alipokuwa kaunti ya Nakuru kuhusu kiti cha ugavana kuachia wanawake kupitia kwa marekebisho ya katiba.
Homa Bay County MPs are competent. I want to appreciate that Homa Bay County elected the first woman governor in Nyanza region, whom since being in office for the last 6 months, we are seeing changes taking place.
Ambao tulijua hawawezi tetemeshwa na mtu yeyote ni huyu Governor Susan Kihika.
Mheshimiwa Lucy Chogo upande wake amesema kwamba uongozi wa kina mama nchini utabadilisha sura ya uongozi na kuongeza kwamba akina mama wataleta mabadiliko yanayohitajika kwa wananchi. Chogo pia alitumia nafasi hii kutaja baadhi ya viongozi wa kike waliochaguliwa na ambao kazi yao imeonekana.
Majina yangu ni Mheshimiwa Lucy Chogo. Mimi ni kiongozi wa kina mama katika kongamano la wamama huku Kakamega. Ninapenda kuunga mkono sana kiongozi wa walio wengi kwenye bunge, hasa kwa kuangazia kwamba katiba inaweza kupewa marekebisho ili nafasi ya ugavana ipewe kina mama. Namuunga mkono sana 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 kwa sababu tumeweza kuona wamama wakichaguliwa kuwa magavana ambao pia wameonyesha uzoefu mzuri katika uongozi. Tumeona zile kaunti ambazo zimeongozwa na kina mama zikiwa na maendeleo zaidi. Pia ningependa kusema wawe wakina mama ambao pia wameweza kuandaa wamama wenzao katika uongozi. Mfano, mama akiwa gavana, tujue naye ameweza kutoa kina mama ma MCA wangapi, mama ambaye anavuruta wenzake kwenye uongozi. Hapo namuunga mkono, na pia tungependa pia anapokaa kwenye bunge apitishe thuluthi tatu ya jinsia ili kuonyesha ya kwamba anasema ukweli na pia ako mstari wa mbele kuunga sheria ya kijinsia ya kina mama kwenye uongozi, hasa huu uongozi wa magavana. Ningependa tu kusema itaweza kusaidia sana hasa kuona ya kwamba kina mama sasa wanachukua huo uongozi, kwa sababu ukiona nchi kama Rwanda imeweka kina mama mbele na ni nchi ambayo imeendelea sana, kwa sababu mama ndio huwa anajua nyanja mbalimbali zile matatizo ambazo ziko katika jamii. Hapo namuunga mkono, itabadilisha sura ya uongozi, hasa pia itakuwa inatuandaa ili tupate rais ambaye pia atakuwa rais wa mwanamke katika taifa letu.
Kwa upande wake Mheshimiwa Rebecca Masibai amewasifia baadhi ya magavana wa kike waliochaguliwa nchini pamoja na maendeleo waliotekeleza.
Jina naitwa Rebecca Masibai kutoka County, eneo bunge la Bumula, na mimi ni mwanaharakati napigania sana sana masuala ya wamama na watoto wasichana, na imekuwa lengo letu kubwa sana ya kwamba wamama wachukue ushukani kwenye hivi viti vya gavana, MP na even MCA, kwa ajili tumekuwa nyuma kwa uongozi kabisa, na masuala ambayo ina lingana na wanawake tumekuwa tunaachilia mstari wa nyuma kabisa. Kwa hivyo tunajua ya kwamba mama akishikilia ushukani mambo huwa inaenda nywe kabisa, na wanaweka kila kitu laini, na tumeona matunda mengi sana. Angalia saa hii Suluhu Tanzania hakuna kelele kabisa. Kwa hivyo kusema ya kwamba wamama wapewe nafasi kwenye ulingo wa kisiasa kama governors, mimi naunga mkono kabisa. Tunataka hawa wamama, mimi nikiwa ndani yake, tuchukue huo ushukani.
Viongozi hao pia wamepuzilia mbali dhana potovu kuhusu wanawake na uongozi, wakisema wanawake wana nafasi sawa na wanaweza kufanya maendeleo iwapo watapewa nyadhifa mbalimbali kama wenzao wa kiume.
Katika uchaguzi mkuu uliopita mwaka 2022, magavana saba wa kike walichaguliwa humu nchini, pasiwepo hata mmoja kutoka eneo la Magharibi. Nikiripotia TV Magharibi, jina langu ni Tim Munoko.